Okay, again today Pichichi wamepata nafasi ya kuonesha tena mavazi yao and today amekuja kitofauti. Jana tulikuwa na wadada tu, lakini mbunifu huyu wa mavazi aina ya batiki ambaye anatumia batiki in a different way na creative way, leo amekuja kivingine na tutapiga naye story, atatueleza zaidi. Hi.
Hi mrembo.
Leo umetisha sana tena.
Umeona?
Yeah, jana you surprised me, leo mmeniua.
It's all made from Tanzania, my friend.
Okay, by the way, the issue of performing yesterday and then today ilikuwa haina changamoto yoyote kwako kwenye uandaji wa mavazi, especially leo nimeona ni wengi zaidi hata ya jana?
Yeah, kuna changamoto kwa sababu today tuna couples. Naona tuna couples, kwa hiyo kuandaa mavazi ya watu wawili, mwanaume na mwanamke, alafu waende sambamba, kidogo ni changamoto.
Okay, vipi wewe kama designer, cause you're a big designer, show ya jana na ya leo ulivyoiona, your comment kwa designers wa jana na wa leo, ukiwa ni mmoja kati ya hao designer, what you got to say for them?
Yeah, hii game iko tight. Game iko tight kwa sababu hakuna mtu anataka aonyeshe tu mavazi aende nyumbani. Unaona, mtu anataka aonyeshe mavazi, apate credit fulani na aondoke na zawadi fulani. Kwa hiyo watu wanapambana, wanapambana sana. Ya jana ilikuwa tight, lakini ya leo ni tight zaidi. Yes, ma dress code ya ajabu, yani hatari sana. Utafikia kina Gucci, kina Versace wako Bongo.
Yeah, apart from, I mean, tofauti na majukwaa mengine ya fashion, Stara Fashion Week ukimaliza kuonesha mavazi yako unapata nafasi ya kuuza pia. So if I like one of the clothes, naweza nikakufuata nikwambia I need that na ukaniuzia, na hapa pa una nafasi pia kama una biashara yako you can just sell them. So wewe una yani ili unalizungumziaje nafasi ambayo mmepewa na Stara Fashion Week?
Yeah, this is opportunity kwa sababu ndio nafasi yetu na sisi ma designer na ambao tuna biashara zetu kujitangaza. Of course mimi account yangu inaitwa Pichichi Turbans. Pichichi Kiswahili kabisa. Pichichi Turbans ni Turbans. Kwa ukiingia kwenye account yangu utaona kazi zangu nyingi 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 nyingi. Mimi sio kwamba naonyesha tu alafu nakimbia mtaani kwenda kufanya kazi zingine. Hii ndio kazi yangu. Ipo kwenye damu yangu na kila siku nafanya kazi hii hapa. Kwa hiyo pia napatikana kwa 0713 53 64 69. 0713 53 64 69. The same number unaweza ukanipigia, same number iko kwenye WhatsApp vile.
Okay, talking about the industry of fashion sasa, kwa kile ulichokiona jana na hii leo pia ulichokiona na ulichokifanya, unafikiri, I mean, industry ya fashion kwa Tanzania inakuwa kwa spidi gani, and after like 10 or 5 years unahisi itakuwa wapi hii industry ya fashion na upande wa mavazi kiujumla kwa hapa Tanzania?
Industry ya fashion inakuwa, lakini changamoto iliyopo watu wanapenda mavazi ya kimagharibi. We need to have our own identity. This is Tanzania. You see? Hapa tuna batiki, unaona kama haya mavazi tumetengeneza batiki kama hivi. You see the pouch? Hebu muonyeshe ile angalie. 100% made from Tanzania. Kwa hii batiki actually imetengenezwa na kina mama wa Kitanzania. Hao kina mama wako pale Machinga Complex. Umeona? Mimi nilienda pale nikamwambia no, this time I need to promote this. Mnatengeneza vitu vizuri sana, lakini mmejificha. Nani ataona? Mimi kama designer kazi yangu kutengeneza sasa nguo watu wavae ionekane duniani. That's what I'm doing here. Hii batiki imekuja kushindana hapa na vitambaa vya gharama. Unaona, watu wameinvest a lot of money. Lakini mimi nikasema no, I'm going to compete using the batik made in Tanzania. Kwa hiyo all my clothes 100% made in Tanzania, designed in Tanzania, na showcase iko Tanzania, everything is Tanzania, au sio?
So it's all about nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza.
Okay.
Hii inaitwa Kivyetu Vyetu style. Kivyetu Vyetu style, that's my collection. Yeah.
Okay, thank you so much na umetisha sana hata zaidi ya jana.
Yeah, umeona eh?